وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake na rehma zake alizotujalia katika maisha yetu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa ambao watakaokuwa wenye kumkumbuka yeye, kumshukuru yeye na wenye kufanya mema kwa ajili yake hapa duniani, ili tuwe miongoni mwa ambao watakaokuwa wenye kufanikiwa mbele yake hapa duniani na kesho akhira. Leo ningependa kulizungumzia suala lilokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, suala ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kalizungumzia, na pindi ambapo tutakapoliweza kulifanyia kazi katika maisha yetu, basi bila shaka tutakuwa miongoni mwa ambao tutakaopata ujira mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mema ambayo tutakayofanya ndani ya siku hizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kupitia maneno ambayo ama kupitia hadithi ambayo imetolewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu. An Ibn Abbas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumzia masiku ambayo yalikuwa bora mbele Allah subhanahu wa ta'ala, masiku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku ambazo matendo mema yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kama matendo yenye kufanyika katika siku hizi. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia siku 10 za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah. Wallahi, siku hizi zina baraka kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hizi zina neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye atakayefanya jema la aina yoyote ndani ya siku hizi 10 za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah, basi bila shaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala matendo hayo yake mema yatakuwa yenye kupendwa mno na Allah subhanahu wa ta'ala kushinda pindi ambapo atakapokuwa amefanya matendo hayo hayo mema katika siku zingine pasi na siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul Hijjah. Hivyo tuchukue fursa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, tusilale tukaiwacha fursa hii ikapita hivi hivi, wala tusijipe sababu za aina yoyote. Kila mmoja wetu kadri ya uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika maisha yetu, basi tuutumie uwezo huo wa kihali na kimali kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutenda mema ya aina mbalimbali, ili tuweze kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah huyapenda matendo mema ambayo yenye kufanywa mno katika siku hizo 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul Hijjah. Watu wengi wanauliza masuala, je, tufanye mema aina gani ambayo yatakayokuwa mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na atakayofanya sisi tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Leo ningependa kuzungumzia baadhi ya hayo mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atapendelea kuyaona katika maisha yetu. Jambo la kwanza ambalo ni zuri kulifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutofanya dhambi. Kutofanya dhambi ni jambo ambalo ni moja katika ibada ambayo ni ibada bora kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake tukawa wenye kujichunga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya dhambi inamwathiri huyu mwanadamu kama vile mfano wa sumu inavyomwathiri mwanadamu katika mwili wake. Dhambi ni kitu ambacho chenye kuondosha baraka katika maisha ya binadamu. Dhambi ni kitu ambacho chenye kuondosha neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha ya mwanadamu, na dhambi ni kitu ambacho chenye kukaribisha dhiki za aina mbalimbali katika maisha ya binadamu. Hivyo kama tutaweza kujizuia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuyazuia matamanio yetu, matamanio ambayo ya kutenda mambo ambayo hayatompendezesha Allah subhanahu wa ta'ala, basi bila shaka kufanya hayo itakuwa moja katika tendo jema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kujizuia kufanya dhambi ni moja katika ibada bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tujizuie, tuwe miongoni mwa ambao wenye kuzimiliki nafsi zetu, wenye kuyamiliki matamanio yetu na kujikaribisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni mtu kuomba msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi ambayo alikwisha kuyafanya ama kwa makosa ambayo alikwisha kuyafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Suratu Zumar na anasema Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba enyi mlokwisha fanya israfu katika nafsi zenu, yani enyi mlokwisha kutenda dhambi mbele Allah subhanahu wa ta'ala, mliojizulumu nafsi zenu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi eleweni ya kwamba musikate tamaa mbele ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe dhambi za kila mtu mwenye kutenda dhambi. Yule ambaye atakayerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas na kwa kuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe dhambi zake, basi bila shaka atasamehewa dhambi zake, hata ikiwa ni dhambi ya aina gani, hata ikiwa ni dhambi kubwa ya aina gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama atakuwa ni mwenye kurudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kidhati na kwa ikhlas, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe dhambi zake hizo. Na ndio maana unakuta Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza ndani ya Qur'an kuomba msamaha. Faida za kuomba msamaha mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya kwanza, husamehewa dhambi zetu. Faida ya pili, pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapotusamehe dhambi zetu, basi neema na baraka nyingi zinakuja katika maisha ya binadamu, kama vile alivyoambia Nuhu alayhi salam watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nuhu alayhi salam anasema ombeni msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uhakika mtakapoomba msamaha kiukweli na kidhati na kwa ikhlas mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza Allah atakusameheni dhambi zenu. Jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala atakuleteeni wingi wa mvua katika maisha yenu, na atakuleteeni watoto wenye baraka katika maisha yenu, na atakuleteeni mali zenye baraka katika maisha yenu. Haya Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwa waja wake. Na isitoshe kesho akhira, pindi ambapo utakapokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukawa wewe umesamehewa dhambi zako, basi hamna budi isipokuwa wewe kuingia katika radhi na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tusichelewe kuomba msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusichelewe kutubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusilale bila kutubia ama kuomba msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hatuna hakika kama kesho tutafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine ambalo ni jambo la tatu ningependa kulihusia watu walidumishe, hususan katika siku 10 hizi za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah, watu wao wenye kudumisha fardhi zao, majukumu yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa hatuongelei tu sala za fardhi, tujitahidi sala za fardhi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia tuzisimamishe katika maisha yetu, basi tuzijitahidi kama mwanaume azipate msikitini na azipate katika muda ambao umepangiliwa katika maisha yetu wa kuweza kuzisali hizo sala. Maana ikiadhiniwa, basi tujitahidi kufika ndani ya msikiti na kuisali katika jamaa hii sala, kwani hakika tukifanya hayo, matendo hayo yatakuwa yenye kumpendezesha na Allah subhanahu wa ta'ala atapenda mno kushinda sala zenye kusaliwa katika siku zingine, mbali na kusaliwa ndani ya siku 10 za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah. Lakini hii si jambo la wajibati peke yake. Hili si jambo la majukumu ambayo tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kuna mengi, kuna majukumu, kuna haki za wazazi wetu, kuna haki za ndugu zetu, kuna haki za ahli zetu, kuna haki za watoto wetu. Hivi vyote tujitahidi kuvifanya vile ambavyo vinavyohitajika kuvifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tukiwa tunayafanya haya ndani ya siku 10 hizo za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah, yatakuwa yenye kumpendezesha mno Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda akatufanya sisi tukaingia katika radhi za daima na rehma za daima za Allah subhanahu wa ta'ala. Kujistiri, watu wajistiri vile ambavyo inavyohitajika, wajistiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hususan dada zangu, mama zangu, wajitahidi ndani ya siku 10 hizo wasiingie katika dhambi za kutembea pasi na kuvaa mavazi ambayo pasi na sheria inavyowahitajia. Hivyo tujitahidi kutenda mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya hapo, jambo jingine tunatakiwa kulifanya, tuwe wenye kutoa sadaka. Tujitahidi katika siku 10 hizo tuwe wenye kutoa sadaka kwa wingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa sizungumzii tu sadaka ya kimali, lakini Pia ninazungumzia sadaka yenye kuhusiana na mambo mengine katika maisha yetu. Kuna hadithi ambayo inazungumzia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutabassam, mtu kumtabasia, kufanya tabassam kwa Muislamu mwenzake, basi ni sadaka. Yani kutia furaha katika maisha ya Muislamu mwenzako ni sadaka mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi kutoa sadaka katika maisha yetu kadri ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliokuwa ametujalia. Na kama mfano mtu una fungu lako la sadaka unataka kutoa, basi hilo fungu unaweza kuligawa katika masiku 10 hayo, ukawa kila siku unatoa kidogo kidogo, ili mradi uendelee kupata rehma na ujira uliokuwa mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kupata mapenzi yaliokuwa makubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku 10 hizo za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah. Mbali ya hayo, ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidi kusoma Qur'an hata ikiwa kwa dakika chache ndani ya siku 10 hizo za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah. Na jambo la mwisho ni kufunga. Kufunga, tujitahidi kufunga katika siku 10 hizo za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah. Kuna ujira mkubwa sana ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka. Japokuwa hatutoweza kufunga siku zote, basi tufunge hata siku ya Arafa. Tujitahidi siku ya Arafa ile, tujitahidi tufunge siku hiyo. Kwani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba yoyote ambaye atakayefunga katika siku hiyo ya Arafa, basi huyo dhambi zake za mwaka uliopita na za mwaka unaokuja zitakuwa ni zenye kusamehewa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Faraja iliyoje! Allah subhanahu wa ta'ala hutusamehe dhambi zetu hizo. Lakini hapa ningependa kuelezea kwamba madhambi hayo yenye kusamehewa ni madhambi madogo madogo. Madhambi makubwa ambayo binadamu anayafanya mbele Allah subhanahu wa ta'ala, hayo huwa hayasamehewi isipokuwa mpaka mtu aombe toba ya dhati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo haya ni miongoni mwa mambo machache ambayo tutakayofanya ama tutahitajika kuyafanya ndani ya siku 10 hizo za mwanzo, lakini kuna mengi ambayo tunaweza kuyafanya na tukaweza kufaidika na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tuamke, tusilale, tujitahidi na kufanya jitihada ili tuwe miongoni mwa wale ambao watakaopata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ambazo ameziweka ndani ya siku 10 za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah. Jazakumullah khairan. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe juu haya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni ambao watakaokuwa na uwezo wa kufanya mema yaliokuwa mengi ndani ya siku 10 hizo za mwanzo za Dhul Hijjah, ili tuwe miongoni mwa watu ambao watakaoingia katika rehema zake, mapenzi yake, na mwa watu ambao watakaopata radhi zake hapa duniani na kesho akhira. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutuongoza katika maisha yetu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين.